ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله ودون حق جماله حمد الحامدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. إلهنا عافنا من جميع بلائك، ونجنا من سوء قضائك، وهب لنا ما وهبته لأوليائك حتى نلقاك وأنت راض عنا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صاحب الدعوة العصماء والراية البيضاء والجبهة الغراء، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه أعطاه، ومن شكره زاده. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa inna lis-siyami asraran adhima wa hikaman jalila. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu ya kuwa funga Allah subhanahu wa ta'ala kaweka ndani yake siri kubwa na kaweka hikma zilizokuwa tukufu. Na miongoni mwa hikma ambazo maulama wanazitaja katika vitabu vyao ya mtu kuwekewa hii ibada ya funga ni kwamba ibada ya funga inakuwa inamkumbusha mtu kuhusiana na wale ambao waliokuwa albaisin, tadhakkuru albaisin, kuwakumbuka watu wanyonge, watu wenye kuhitaji, watu wenye matatizo, maskini, mafakiri, wajane, mayatima, wale ambao wanapitisha muda mwingi katika maisha yao wakiwa katika hali ya tabu na hali ya kuhitajia wengine, watu ambao pengine wanaweza wakapitisha siku nzima, lakini mtu hakuweza hata kumiliki ile pesa ya kununua kijio chake yeye na familia yake. Basi mtu ambaye anaingia katika ile ibada ya funga na akahisi ule uchungu wa kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, na akalipata lile joto joto la njaa lile, basi hii inamkumbusha mtu kuwajali wengine, kuwajali wale ambao waliokuwa wana ufakiri, wana tabu zaidi kuliko yeye, waliokuwa wana uhitaji zaidi kuliko yeye. Na hii maana yake ni kuonyesha kwamba ibada ya funga imekuja kwa ajili ya kuwafanya watu kwamba wapendane, wasaidiane, washikamane. Qad dhakara ba'du ahli tarikh, wametaja baadhi ya wanachuoni wa tarikhi kuhusiana na Nabii Llahi Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alayhi salam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa cheo kikubwa sana katika mji wa Misri, na alikuwa ni mmoja katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa pale katika mji wa Misri baada ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kumpa cheo, alikuwa ni kama waziri wa mali. Hakuna mali ambayo inaingia katika nchi ya Misri au inayotoka isipokuwa kwa qarar, maamuzi ya Nabii Yusuf alayhi salam. Basi wanasema maulama, Nabii Yusuf alayhi salam licha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa uwezo mkubwa sana wa kuweza kununua anachotaka, alikuwa anaweza kula anachotaka katika zile riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa anaweza kukaa sehemu yoyote katika mji wa Misri, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah mtukufu, Wakadhalika makanna liyusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha, na namna hivyo tulimpa cheo Nabii Yusuf katika ardhi, yatabawwa'u minha, akawa anaweza kukaa katika ardhi hiyo ya Misri, haithu yasha, ile sehemu ambayo anayotaka yeye Nabii Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo Nabii Yusuf alayhi salam hakutaka kuonyesha kibri kwa Mola ambaye kampa kile cheo. Alikuwa ni mtu mutawadhi, alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. Hatta qila anhu, mpaka ikatajwa kuhusiana na yeye, an innahu kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa yeye siku moja anafunga, siku nyingine anakula, siku moja anafunga, siku nyingine anakula. Ilikuwa hii ni desturi yake Nabii Yusuf alayhi salam. Fasalahu ba'd an-nasi, wakaja baadhi ya watu wakamuuliza Nabii Yusuf alayhi salam, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu kakupa uwezo mkubwa sana wa kuweza kununua unachotaka katika vyakula, lakini kwa nini tunakuona baadhi ya siku unafunga, unapenda kufunga wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unafanya hivyo? Basi Nabii Yusuf alayhi salam akawaambia, liannani akhsha an ashba'a fa ansa al-ja'i, kwa sababu mimi naogopa nisije nikashiba ikisha nikawasahau wale watu wenye kupata njaa. Naogopa ikawa mimi nashiba, ikawa mimi naneemeka na zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kanipa, lakini kuna watu ambao waliokuwa wanaishi katika tabu na katika matatizo, ikisha ikawa ninawasahau watu hao. Kwa hiyo inatakiwa maana yake funga iweze kumfanya mtu awe na moyo mlaini, moyo wa ukarimu, moyo wa kuwajali wengine, moyo wa kuwa tayari kushirikiana na wengine katika matatizo yao, kuwa na mkono mwepesi wa kutoa. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kuweza kufanya sadaqat, kutoa sadaka kwa wingi, kwa sababu ni wakati uliokuwa mtukufu sana. Ile ibada ndogo ambayo mtu utaifanya katika wakati huu wa Ramadhani, basi inakuwa inanyanyuka ujira wake, ujira wake unakuwa ni mkubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika adilla zilizokuwa sahihi anaonyesha kwamba ibada ya sunna ambayo inafanywa katika mwezi wa Ramadhani inakuwa ni sawa sawa ni ibada ya fardhi. Imekuja katika ahadi sahihaini ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-umratu fi Ramadhan, umra ambayo mtu ataifanya katika mwezi wa Ramadhani, ta'dilu hajjatan, ni sawa sawa na kutoa hija, ni sawa sawa na kufanya hija. Umra ambayo mtu anaifanya katika mwezi wa Ramadhani si sawa sawa na umra ambayo atafanya katika miezi mingine. Umra ile inakuwa ni sawa sawa na yule mtu ambaye kenda kufanya ibada ya hija. Lakini pia katika jambo ambalo litakufanya kwamba wewe ile sadaka utakayotoa ipate ujira mkubwa ni kwa sababu unaitoa kwa mtu ambaye anafanya ibada tukufu. Mtu anafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha unaenda kumfuturisha au unaenda kumpa kiasi fulani katika mali kwa ajili apate kununua chochote pengine katika futari au kipate kumsaidia mali ile, basi hapo unakuwa tayari wewe umefanya jambo kubwa, kwa sababu yule uliyemsaidia ni mtu aliyekuwa ni mtu anayejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu pia, ndugu zangu Waislamu, mtu anapotoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, yawezekana ile sadaka yake ikaweza kuziba yale makosa madogo madogo ambayo pengine kayafanya katika ile funga yake. Kwa hiyo ile sadaka inakuwa kama inakuja kuziba yale mapengo ambayo hukutakiwa wewe kuyafanya katika ile ibada. Na kila mmoja katika binadamu katika Uislamu lazima anaweza akawa na kasoro ndogo ndogo katika zile ibada zake. Kwa hiyo anahitajia kufanya vitu kama hivi ili vipate kumzibia na kumuondoshia zile kasoro ndogo ndogo ambazo kazifanya katika zile ibada zake. Kwa hiyo imekuja katika Sahihu al-Bukhari, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nasi bil khairi, alikuwa ni mkarimu sana kufanya khairi. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, lakini alikuwa anazidi zaidi katika ukarimu wake anapokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibril, wakati anapokutana na Jibril alayhi salam. Fakana yatihi fi kulli laylatin fayudarisuhu alquran, kwani kwa hakika Jibril alikuwa anamjia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kila usiku, kwa ajili ya kumsomesha Qur'ani al-Karim. Fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ajwadu bil khairi, anakuwa katika kipindi hicho anakuwa ni mkarimu sana kuwafanyia watu khairi, min arrihi almursala, kuliko upepo ulioachiwa, yani upepo ambao hauna mipaka. Hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika katika jambo zuri ambalo tunalifanya sisi Waislamu katika mwezi wa Ramadhani ni kwamba watu wengi katika mwezi wa Ramadhani wanajitahidi sana kufanya mambo mengi sana katika mambo ya kheri. Na katika mambo ambayo watu hushindana katika mwezi wa Ramadhani ni jambo la kutoa sadaka. Watu wanajitahidi sana kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani na kutoa zaka. Na hili ni jambo zuri sana, ijapo kwamba kutoa zaka si lazima itolewe katika mwezi wa Ramadhani. Sawa, kutoa zaka si lazima iwe katika mwezi wa Ramadhani, bali zaka inatolewa kwa mujibu wa vile ambavyo mtu ilimwajibikia ile zaka. Ule wakati wa mwanzo ambao ulimwajibikia yeye kutoa zaka akatoa, basi anatakiwa aufuate wakati ule ule. Lakini watu kwa sababu ya kuchunga maana yake ule ujira na zile fadhila nyingi ambazo zipo katika huu mwezi wa Ramadhani, basi wengi hupendelea sana kutoa zaka zao katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hapa kuna tambihi muhimu sana napenda labda kuitoa kwa ajili ya wale ambao wanajitahidi sana kutoa katika mwezi wa Ramadhani. Mtu ambaye anayetoa sadaka, ndugu zangu Waislamu, inatakiwa ajipambe na baadhi ya adabu. Haya mambo ambayo nitayataja inatakiwa mtu ayachunge sana wakati anapotoa sadaka. Jambo la kwanza kabisa katika adabu za kutoa sadaka ni al-ikhlas. Mtu anatakiwa ajitahidi anapotoa sadaka awe anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yabtaghi biha wajha Allah, yani awe anataka kwa ile sadaka yake radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, sio maslaha ya kidunia. Hii ni adabu kubwa sana ambayo mtu anatakiwa aichunge wakati anapofanya jambo hili kubwa la kutoa sadaka. Mtu akatoa mali yake ni ibada kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa ufanye ikhlas ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wama tunfiquna illa bitighaa wajhi llah, na nyinyi hamtoi isipokuwa mnataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo mtu anatakiwa pia alichunge wakati anatoa sadaka ni al-ikhfa'u biha, ni mtu kuificha sadaka yake. Inapendelewa mtu unapotoa sadaka, hususan sadaka ya sunna. Maulama wanasema inapendelewa mtu kuficha sadaka za sunna, ikiwezekana kufichwa basi ifichwe. Tunafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, na mtu ambaye katoa sadaka akaificha mpaka ikawa mkono wake wa kushoto haujui kile ambacho kimetolewa na mkono wake wa kulia. Kwa hiyo inapendezwa sana katika sadaka mtu kuificha, ili kwa ajili ya kuchunga maana yake ile nia yake na yale makusudio yake. Na haidhihirishi sadaka illa idha kanat hunaka maslahatan shar'iyya, isipokuwa iwe ndani yake katika ile kudhihirishwa kuna maslaha ya kisheria ambayo yatapatikana. Mfano pengine maulama wanasema ikawa yule ambaye anatoa sadaka ile ni kudwa, ni mtu kigezo katika jamii yake, kiasi ambacho anaweza kuwaathiri watu. Watu watakapomuona kwamba fulani mashallah akatoa sadaka, basi na wao watavutika kufanya jambo lile la kheri. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ndio inawezekana mtu akadhihirisha sadaka yake, lakini asli inatakiwa mtu ajitahidi sana anapotoa sadaka awe anaficha ile sadaka yake. Lakini jambo la tatu ambalo mtu anatakiwa alichunge, inatakiwa ile sadaka unapoitoa uhakikishe kwamba ni mali ya halali. Haifai mtu ikawa pengine karundika mali nyingi za haramu, ikisha sasa anataka kujitakasa akenda akazitolea sadaka. Sadaka haitolewi katika mali ya haramu. Mtu kala rushwa, au mtu kampokonya mwingine mali yake, au kaiba, au kafanya pengine utapeli akachuma mali ya haramu, basi mali hii ili utubie kwa Mwenyezi Mungu unatakiwa umrejeshee yule mwenye kuimiliki ile mali, sio kuitolea sadaka.
Hili ni kosa. Kuna baadhi ya watu nafikiri kwamba labda mimi nimechuma mali haramu, kwa hiyo ili nipate kutubu kwa Mwenyezi Mungu nikaitolee sadaka ile mali. La, tauba ya jambo lile ni kwamba unatakiwa ile mali uwarejeshee wale ambao uliowapokonya. Maulama wanasema mtu ambaye anaitoa sadaka katika mali ya haramu ni sawa sawa na mtu ambaye nguo yake imechafuka kwa najisi, ikisha ikawa anaisafisha kwa mikojo. Kwa hivyo inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kitu kizuri. Jambo la mwisho kabisa ni kwamba anatakiwa mtu anapotoa sadaka achunge, an yabda bil aqrab fal aqrab, aanze kwa jamaa zake wa karibu. Na hili mara nyingi pia kuna baadhi ya watu wanaghafilika nalo. Mtu anaweza akatoa sadaka kwa watu wa mbali kabisa, na pengine wale watu wana uwezo wao, lakini kwa sababu kawazoea, ni marafiki zake, anawapenda, basi huenda akatoa mali yao kwa watu kama wale. Inatakiwa tuanze kwa jamaa zetu wale ambao wanaohitajia, ndio tuwape sadaka zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema dinarun, ile dinari moja ambayo tunfiquhu, unayoitoa wewe, fi raqaba, katika kuacha mtumwa huru, wa dinari, na dinari ambayo tunfiquhu fi sabilillah, unayoitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani katika jihadi, wa dinari, na dinari ambayo tunfiquhu fi ahlik, unayoitoa kwa ajili ya kusaidia jamaa zako. A'dhamuha ajran, yenye ujira mkubwa zaidi katika dinari hizi, ma tunfiquhu ala ahlik, ni ile ambayo utaitoa kwa ajili ya jamaa zako. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna الصيام والقيام وسائر الأعمال. هذا، وصلوا وسلموا على إمام المتقين وقائد الغر المحجلين. وقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.